Ndani.
KRG, tufanye tushushe nyavu.
Guest of honor. Guest of honor, ongea.
Eh? Mambo ya kushusha nyavu hapa.
Amewaka. Sasa amewaka.
KRG.
Wewe ndo king. Wewe ndo master.
KRG, nilisikia una surprise watu tu na mapesa. Si ni surprise na milioni 1 tu. Niko ready.
Tena Jumanne. Sasa sikilizeni bwana, unajua mimi nimeshtuka kwa maisha yangu, sijai kuona tabu kama hii. Kuitwa neighborhood mahali nimetumiwa pin nikaambiwa nakuja Mimosa. Mimosa ile mimi najua kuna makazi zangu wanaishi pale nyumba pale mbele. Kwa parking lot yao kuna helikopta kama tatu. Sikudanganyi, nitakuonyesha picha ziko hapa. Hapo kuna nyumba hapo ya kukaa. Lakini hii barabara nimepita hapa, kuna girlfriend yangu mwingine anaishi pale 2 2 2 220 hapo mbele hapo, na sijawahi kuona tabu kama ile nimeona hapa. El Nino imenyesha juzi, nyasi zimemwagiwa maji, hii imekauka, stima hakuna. Nimefika hapa, nimekuja na drink ya karibu 100,000 XO Martell, napiga polepole, hakuna hata maji ya kucheza, ice cube hakuna. Kweli wa Kenya tuko na kazi ngumu. Huyu kijana ni yatima, vile anasema tabia zake zamani aliachwa pale kwa barabara, kwa sababu nasikia alizaliwa pale Ngara kwa bridge, hakufunzwa maadili. Ukiita wageni kwako, hata hiyo siku kopa, enda hata
Ice cube hakuna, watu wakunywangi pombe hapa, ice cube hakuna. Hapa hii ni nyumba ya mtu wa Mkristo. Wacha kuongea vile unaongea hivi.
Chairman wa
kama okay, kama ulikuwa unatuita sisi, si ungetuita kwa kanisa basi? Kama wewe ni wa gospel, ungetuita kwa kanisa huko tukufanyie msaada ya kuchanga, kama ni sadaka ulikuwa unataka. Lakini umetuita sherehe ya Christmas. Sisi tukuje tuenjoy maisha yetu. Sisi kama ni walevi, wachana sisi na ulevi wetu na akili zetu. Kwa hiyo ukituita pahali, sisi na starehe zetu vile tunatembeaga hivyo hivyo ndo tunataka kukaa. Umenielewa? Sasa chairman, wacha nikwambie, next time ukiita sherehe, ita watu wa kanisa yenu.
Kuja hapo bwana. Wacha kuogopa KRG. Juu anakulipanga. Wacha kumwogopa.
Umenielewa?
Sasa hivi kwa payroll yangu.
Kwa hiyo sisi, sikiliza bwana. Sasa mimi niko na huzuni kubwa sana, huzuni yenye niko naye ni kali. Umenipa maji ya mto, minyoo yangu inaniuma. Nyama ndio mlikuwa mmesema mmechoma nyama, nimepata tu kichwa, mmekula yote. Kasipul nilimwambia Kasipul akuje mapema. Angalia tumbo.
Hiyo alikuwa.
Ashakula chakula yote imekwisha, imebaki kichwa pale. Kichwa ndio ile imebaki pale. Eh?
Ndugu yangu hapa ng'ombe tulikuwa tunapiga na risasi, pup, inaanguka.
Wapi?
Pup, inaanguka. Watu lakini anyway, wacha nikwambie Karudi kabla hujatoka.
Mmenitesa, mmefanya mbaya, lakini sawa, no problem.
Sikiza, mtuja kutesa.
Ni hivi ndio mta learn through your mistakes, mtakuja kuwa
Eh?
Ngoja kwanza, wacha ongee.
perfect.
Ndio anifundishe.
Na umeelewa? Wacha nikwambie, uta learn tu pole pole.
Anifundishe.
Unajua unatamani kuishi Runda, lakini tabia zako bado ni potofu.
Natamani ama naishi?
Ah, hapa sasa ile nyumba gani umejenga? Hii nyumba inakuja kama ya kuku hii. Lakini no problem, sio maisha ya mwisho. Na uache, na wewe uache kusema wewe ni yatima.
Wewe umeita watu kwako.
Mpaka miaka uko na miaka 45 bado unasema mimi ni yatima.
Ah. Mimi niko na miaka ngapi?
Mambo ya kusema yatima ina mambo ya
Oe, niko na miaka ngapi?
Clinton ni mtoto mdogo, mbona unamwekelea huyu mtoto mdogo?
Niko na miaka ngapi? Acha tuende Google, niko na miaka ngapi?
Ana miaka ngapi?
Google mwili, wewe ni kama wanariadha mnakataa miaka isonge mbele juu mnadhani bado mko kwa kazi.
Kido. Butita.
Mwili yako wewe ulianza kuimba, mimi niko class 2.
Hakuna bwana.
Class 2 nasikiza Pamela mimi.
Pamela.
Alikuwa yako class 6.
Pamela. Ah.
Huyu mtoto ameanza kuimba, mtoto mdogo unamuita mtoto mdogo hivyo, unamuita
Mimi
Hata wewe ni
mtoto mdogo hivyo.
nilijidiscover nikiwa mdogo.
mtoto mdogo uko na kiara, pia wewe ni mtoto mdogo. Na mimi nitasema nini nyinyi? Shida wewe, shida yako number 1.
KRG, nikuulize. Wewe ni ndugu yangu, mimi nakupenda.
Kwanza tafuta bibi, hapana. Na hata mimi nakupenda.
Mtoto wako ako 19 years. Wewe unasemaje hiyo bwana?
Ni kwa sababu nilianza shughuli mapema.
Shughuli so ulianza kurusha ukiwa 5 years.
Shughuli naanza mapema. Mapema ndio best. Sasa ona mimi niko 32 na mtoto wangu karibu anaitwa mama pia.
5. Wewe ni mkubwa wangu. Mimi nakuheshimu.
Kwa akili ndio mimi nimekushinda na kwa mfuko.
Na mimi niko 27 years.
Lakini wewe watu walianza kujua lini?
Last year niko 26, sasa niko 27.
Tafuta bibi ndugu yangu, umechelewa.
No, KRG, tafadhali, me I'm your younger brother.
Okay. Hii kop ndo nakuza. Ndio nakuza, je, hii kiwanja hii umetengeneza hapa hii mahali ni ya watoto kuchezea ama ni ya umbwa?
Hii.
Mungu alikubariki wewe akanyima YY kiwanja kubwa kama hii. YY amesaa, wewe unakaa kwa nyasi.
Wai nani? Wai nani? Wai ni nani?
Si ule msanii wa vipindi?
Simjui.
Comedian.
Sijamsikia.